Video hii imedhaminiwa na Hadithi Zetu. Hadithi Zetu, kuhifadhi utamaduni wa asili na kuhamasisha mabadiliko katika jamii.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo utamkolea ulete raha.
Hapo zamani za kale palitokea mnyama mmoja anaitwa fisi. Huyu fisi alialikwa kwenye sherehe mbili tofauti, na hizo sherehe zilikuwa zinafanyika zote kwa wakati mmoja, muda wa mchana. Nyingine ilikuwa inafanyika mashariki, nyingine inafanyika magharibi, na kote ni mbalimbali. Fisi akasema nifanyeje? Ngoja nianze na hii ya mashariki, alafu nikitoka huku mashariki ndio niende magharibi. Akaanza safari, akaanza hii ya mashariki, anatembea taratibu, akafika nusu akasema huku waga hawapiki nyama nyingi, ngoja nirudi. Akarudi sasa, akaanza kuifuata ile ya magharibi. Kufika kule magharibi, akafika mahali akakuta mbona sisikia harufu wakati nimeshakaribia mpaka eneo hili. Akasema hapana, ngoja nirudi kule mashariki, kule ni kama nilikuwa nasikia harufu inaanza anza, tunasikiaga harufu ya pilau inavyonukia. Akaanza kurudi juu mashariki tena, amerudi amerudi, amefika mashariki mwenzangu, akakuta ndio watu wananawa mikono, wamemaliza kula kwenye sherehe. Akachanganyikia, sasa hapa ninafanyeje? Ngoja nikimbie magharibi. Akakimbia huyo, nikwambia, akakimbia akakimbia. Kufika sasa kule akakuta ndio watu wameshanawa mikono, ndio kwanza wanaaga, wanarudi, wanagongana wengine ndio wanatoka. Fisi aliumia, aliumia, akasema hey, nimekoma sirudi tena. Ndio maana mpaka leo hii fisi ni mloho eh. Mpaka leo hii fisi yani ni ana tamaa. Tuko pamoja? Akiona mnyama huyu anataka kumla, akiona mnyama huyu anataka kumla. Na hadithi yangu imeishia hapo hapo. Hii hadithi inatufundisha hivi: tusiwe na tamaa. Kama unaamua kupenda hiki, penda hiki, na kama unaamua kupenda hiki, penda hiki. Usiwe una tamaa. Kwa mfano, wewe mama yako amekupa shilingi 100 ya kwenda kulia labda maandazi shuleni, na wewe amekupa shilingi 100 ya kwenda kulia maandazi shuleni. Unatakiwa ulizike na hiyo shilingi 100 yako. Sio umeiona shilingi 100 yako imekwisha, unavizia begi la mwenzio unaiba kidogo ili ule tena mara mbili yake. Ndio hapo unakamatwa sasa, ndio unanyang'anywa hadi ulionayo shilingi 100 wanakunyang'anya, wanahisi umeiba. Tuko pamoja eh? Ehe, hadithi hii inatufundisha hivyo.